Na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Mwenye masikio na asikie. Yohana alikurupuka. Yesu anamtaja kama mkuu kuliko wanadamu wote, anamtaja huyo ndiye Eliya ajaye. Tazama, watu wavao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme, lakini kwani mlitoka ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Yohana alikurupuka. Yohana. Yesu anamtaja Yohana ni mkuu zaidi ya nabii. Hebu Google kwenye mtandao, mwanaharakati ni nani? Jibu la kwanza, mwanaharakati ni nani hapa? Hebu tulisome mwanaharakati ni nani, tulisome. Mbona mna ndo mlio sana kwenye mitandao. Harakati mara nyingi hutumika kwa maana ya mchakato wa mtu au kundi la watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kufuatilia jambo fulani, hususan katika jamii. Hayo ndio moja ya majibu yaliyoko mitandaoni. Nani afuatilie jambo fulani katika jamii? Ni nani? Du, mnajizima data. Isaya katika moja ya maneno yako humu ndani unasema inatakiwa tushindane sana na wewe Mbarikiwa. Mimi nachokwambia sitashindana na wewe, sitashindana na wewe. Hii ni kwa sababu wala sitajibizana na wewe kwa kila kitu. Kuna mahala niliwahi tu kukujibu kwamba ukasema Wakristo wanatakiwa kuoa wake wengi kwa sababu Wakristo tunatakiwa kuzaliana sana. Nikwambia tatizo la Ukristo na Wakristo na Waafrika sio kuzaliana, bali ni kuwalinda walio hai. Huko tuko pua, tunapigwa kwa sumu, tunapigwa kwa magonjwa, tunapigwa kwa vita, tunagombanishwa kirahisi. Sisi tunahitaji tukae chini kuangalia kwanza kuwalinda watu tulio nao. Na kila mmoja aangalie ni kwa namna gani atamwokoa mwingine. Sasa nikwambie tu kwamba kabla hata hatujaanza kushindana umeshashinda. Kwa nini umeshinda? Ni kwa sababu kwanza nyie ni wenye dunia, nyie ndo wenye dunia. Lakini mbili, mna backup kubwa sana. Kuna wakati nimewahi kuambia kwamba mimi haya klipu zangu hizi wakati mwingine zinawekewa umri fulani wa watu, wasiangalie watu wa umri fulani, ama wakati mwingine zinawekewa alama fulani ya kuonyesha hiyo content yako si sawa, ili zizuiwe zisiende kwa spidi. Lakini unakuta nimewajibu nyie tu, nimewajibu nyie tu kwa namna zile ambazo pengine mimi nakuwa nimejua kwamba mmepotosha mahali, mmepotosha mahali na kwa lengo fulani baya. Lakini klipu zangu huwa haziwi, ukiziona zimetembea tu huko na kule, kwa sababu pengine zina mkono wa Mungu na makusudi ya Mungu ya milele, na zingine zinafutwa, zingine channel kwa ujumla inafutwa. Ni tunapambana tu kuhakikisha bado tupo. Lakini pia ni kwamba umeshinda kwa sababu mimi najifahamu, mimi ni kama ni dili la watu. Yaani kuna mahali nimeona ni kama kuna mtu ambaye anaona akifanikisha kutoa komenti fulani wanazozitaka watu wanaotaka wamalize, wanimalizie, wamalize kazi. Kwa sababu ni kama kuna kakikundi fulani hutoa comment za aina fulani. Kuna comment ukiziona hii, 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 unajua hii comment ya wale. Lakini pia kuna watu ambao ni kama anafanya kitu ambacho unaangalia unasema ni kama nimeweka kwenye namna kwamba atakapotokea mtu atakayetengeneza propaganda ya kufanikisha huyu jamaa apotee mazima, ni kama kuna kaulaji fulani. Nimewahi kuwa mahali nikaona huyu anakimbilia huku, huyu anakimbilia huku, ni kama kila mmoja anatafuta Kwamba ikitokea mimi ndo nimemuua huyu kwa namna ambayo watu wote watajua kwamba ana makosa. Ni kama kulikuwa na kaulaji fulani amazing. Kwa mimi ni dili la watu. Kwa hiyo na hakika sitakuweza. Sitakuweza. Umeshinda brother, umeshinda kwa sababu nyie mkitengeneza clip ambayo inapelekea nionekane mbaya sana, kuna watu ambao wanaisubiri sana hiyo clip na waone tu watu wananiona kweli ni mbaya, wamalizie kazi hapo, hujilaumu baadaye kwamba tulimuua, tulimtesa mtu ambaye alikuwa wa haki. Lakini nyie mna backup, yani clip zenu zinatafuta sana. Hii nahisi imefeli. Ni kweli ni kama viewers wamekwenda kwa spidi sana, lakini nahisi clip yenyewe imefeli. Kwa sababu comment ninazopitia kule ni kama hata wale wanaonitukanaga ni kama kwenye ile hawajakuelewa. Sasa niseme mambo kadha wa kadha. Yaani kumbushie nikujibu na kitu kingine ambako uliwahi kunichoma. Lengo lako lilikuwa kunichoma kwa sababu nafahamu kabisa. Uliwahi kunichoma katika ile clip niliyokuwa najaribu kufafanua juu ya Afrika tuna shida ya ulinzi na usalama wa walio hai wanaokuwa wamezaliwa. Hatuna shida sana na tuzae wengi. Sisi Afrika wabaya wanapojikusanya kumuua mtu mwema tunasema ameenda kwa Mungu. Hatui na jitihada za kulinda hasa watu wema katika jamii zetu. Hilo ulipokuwa unajibu mahali ukachomeka kaneno ukasema Mbarikiwa, kwanza wewe unaposema tuzae watoto wachache, wewe unao wangapi? Jibu ni kwamba nilikuwa naye mmoja aliuawa kwa sababu ya kutetea haki ama kupinga dhuluma ama kuwatetea wanaoonewa. Na hata waliomuua isema maneno yako ni ya kweli, lakini tunataka tuyapunguze, usio unaongea ongea sana, kwa sababu yanafanya ubaya tunaoufanya uwe dhahiri sana, vizazi na vizazi vije vijue kweli tulikuwa wabaya. Kwa hiyo nilikuwa naye mmoja, na kwa makusudi nilijua angekuja kuuawa kwa sababu ya maisha yangu, lakini pia hata ningekuwa nao 10 wangeuawa tu. Wangeuawa tu kwa sababu mimi najua ucha Mungu na ubinadamu ni kupinga ubaya, kupinga dhuluma, kuambia watu usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Kama vile ukimwambia mtu anayemuua, anayempiga ndugu yake anayejua amemkosea, ukiamua pale mara nyingi atakupiga wewe. Kwa hiyo hatari yangu mimi ni kuamua panapokuwa na uonezi mahali, kutoa neno kwamba hilo si jema, ambalo umesema ni kukurupuka katika maelezo yako yaliyoko huku ndani. Pengine nijibu mambo kadhaa uliyosema, ila ukumbuke umeshashinda. Yaani wala tusijipange tutashindana. Yaani wewe toa clip, wewe fuatilia mimi kwenye clip nyingi. Si haja mimi wanaongeaga mtu ambaye pengine amenyamaza, narudia tena, najua pengine hakusikia au hakuelewa, narudia tena. Lakini mtu ambaye nitatoa clip atatoa kunijibu, nitatoa atatoa kunijibu. Kwanza sifikishage hata mbili. Rudi Ruge Mutahaba ndani alitamka neno hili akasema, duniani iogope, muogope Mungu, cha pili iogope teknolojia. Manake we rudi ukaone huko nyuma kama kuna mtu niliwahi kusema makosa yake fulani akajibu, nikarudi tena nikasema, akajibu, nikarudi tena. Hata kurudi tu mara ya pili sio rahisi. Sio rahisi. Kwa hiyo nilisema ile uliyosema ya Waafrika wazae watoto wa Kristo waoe zaidi ya mke mmoja, nikafanua, ukajibu. Sikukujibu tena. Na ukachomeka tu maneno twingi sana twa kuumiza mle. Okay, mimi nilikuwa na mtoto mmoja na sina mwingine na sitakuwa naye tena. Vinginevyo sijui Mungu, lakini mimi binafsi na mke wangu, kwa sababu na yale niliyofanya yaliyopelekea wamuue mtoto bado nayafanya na nitayafanya.
Yaani nitayafanya mimi. Nasema usilopenda kutendewa usimtendee mwingine, watendee watu unalopenda kutendewa. Na hiyo ndio najua ndio injili ya mhubiri aliyotakiwa kuihubiri. Nitasema huu. Kwa hiyo sasa hilo watu hawapendi kusikia hilo. Napenda sema mtendee mwingine, fuata ninayosema, usifuate ninayotenda. Kwa ninapokutendea mabaya alafu nikasema kwamba mi nitendee mazuri, fuata hayo nayokuwa ninakwambia, usifuate yale nayokuwa nimekutendea. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kinaitwa ndio injili. Tuhubiri hayo, ndio injili, ndio neno la Mungu hilo. Nijibu mambo kadhaa ambayo umeyasema. Mmoja umesema ikiwa kwa nini kutukana wazee, tukana tu wazee, tukana tu watu, wanatukana tu watu, tukana watu, tukana wazee. Naomba nikufahamishe kwamba kwanza hilo la wazee nitaweka vizuri kwa sababu litajirudia tena hapa chini. Lakini hilo neno tusi kama nilivyosema hapo mwanzo ama sasa, fahamu kwamba kwa kweli neno tusi kama unatumia kamsi ya kutukana ni nini? Kutukana ni kuongea maneno ya kuudhi. Sasa kumuudhi mtu ni hata ukimwambia mlevi, we ni mlevi, huwa wanachukia. We mlevi, we ulielewa, huwa anachukia. Kalewa yeye, unampa sifa ya ulevi wake, anachukia. We malaya, we mwizi, ni kweli ametoka kuiba, lakini ukimwambia mwizi anachukia. Kweli ni mpiga dili, anakwapua mali za umma, ili ukimwita mwizi anachukia. Kwa hiyo tusi wakati mwingine, na nafahamu tusi ni utakapotamkwa kwa sifa ya jambo baya unaolifanya na mtu akakutaja vile vile, kweli hilo hata anaweza akakushtaki kwa sheria za dunia. Sasa anaweza akakushtaki kwamba umemtukana, kwa sababu kutukana ni kutumia lugha za kuudhi. Kwa mtu ni lugha yoyote inaweza ikamuudhi. Kwa ukisema anawatukana wazee, anawatukana watu, anatukana, yaani Mbarikiwa kila anapoongea ni matusi mwanzo mwisho. Sawa, kwa sababu maneno yangu pia nina hakika kwamba mara nyingi huwa nanyosha lula penye ubaya pale pale, napiga kwa rangi ya ubaya, kwa sura ya ubaya, kwa madhara ya ubaya uliotendeka, kwa makusudi ya ubaya uliotendeka, lakini pia kwa jina la ubaya na jina la aliyefanya ubaya huo. Kwa hiyo lazima niweke kwenye kundi la anatukana, lakini pia kundi la anatukana liko kwenye matabaka yanayotokana na kumwita mtu nyoka, kumwita mtu shetani, kumwita mtu mbweha, kumwita mtu mbwa mfu, kumwita kiroboto, kumwita panzi na vitu kadha wa kadha, vitu ambavyo ukisachi kwenye Biblia utavikuta watu waliitwa majoka, waliitwa majoka, wana wa majoka. Watu waliitwa rudi nyuma shetani. Paulo Petro aliitwa rudi nyuma shetani. Kumbuka Petro alikuwa mtume, moja ya mtume ambaye nyie tungeweza kutumia neno mtume mkuu, ndiye aliachiwa jukumu, lakini Yesu anamwambia rudi nyuma shetani. Tasoma mbele kule Paulo anamwambia alistahili hukumu, nilimwambia mbele za wote, nilimkemea mbele za wote. Sasa hawa wazee wa sasa ambao wenyewe wanapita hadhi ya Paulo, ya Petro, he? Lakini nyoka, watu kutajwa majoka, makuhani, wahubiri, kutajwa nyoka mwana wa majoka, majoka, nyoka mwana wa majoka. Naona hii kwenye Biblia wametajwa watu walikuwa wakuu wa makuhani, kwa maaskofu, walikuwa manabii kama hawa mnaowaita wazee na manabii. Waliitwa majina ya wanyama yameitwa kwa sifa baada ya mtu kufanya maamuzi na kuendesha mambo kwa akili ambayo ni mnyama tu wa aina hiyo alitakiwa aendeshe. Ndio maana walitajwa kwa majina ya Mfalme Herode. Yesu mwenyewe amesema kamwambieni yule mbweha. Yesu kamwambia Petro, rudi nyuma shetani. Yesu kamwambia injili za mashetani sio nini. Yesu kawaambia majoka. Yohana kawaambia wakuu wa makuhani, viongozi vipofu wa vipofu, majoka, wana wa majoka na vitu kadha wa kadha.
Sijui hayo ni matusi nayo, nao hawaendi mbinguni, nao wanadharau wazee. Haya baba, kikubwa mimi nimekuambia umeshinda. Mathayo 16:13, Yesu akamwambia Petro, rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu. Sina muda wa kusoma Biblia, tasoma kwa wakati wake. Hakuna mwema, hakuna mtakatifu. Jambo la pili, hakuna mwema, hakuna mtakatifu. Mwema ni Mbarikiwa tu. Jibu ni kwamba wema wako hauzuii ubaya wako kusemwa au maanishi umeshakuwa mkamilifu. Hebu nisome andiko kidogo. Yaani wema, Mbarikiwa nakosoa kila, yani naweza nikawa namkosoa kila anayeweza kukosea bila kujalisha wema wake, kwa sababu wema fulani unaoweza ukawa umefanya haupelekei wewe uwe ni mkamilifu. Kuna wema, wema ni wingi wa mema unayokuwa umeyatekeleza katika jamii au kwa mtu, ndio unageuka kuwa mwema. Sasa mwema si mkamilifu. Utu wema, mambo mema mengi unayokuwa umeyafanya hayakufanyi uwe mkamilifu, hayazuii mtu kusema makosa yako. Kimsingi karibu kila mwanadamu duniani kuna namna moja ama nyingine. Ufanisi mimi tu nilio nao ni matokeo ya kufanyia kazi makosa ninayokosea na kuyagundua mwenyewe. Au anasema mtu otherwise nisingekuwepo nyewe watu. Mungeshanimaliza kitambo. Nimepita maeneo mengi, wengi wao husema we jamaa umenyoka kama lula, we jamaa kweli wewe ndo mtu wa Mungu. Sasa sijafika hapa kwa sababu nilishushwa tu na Mungu. Nimefika hapa kwa sababu nafanyia kazi mistakes nazoziona mwenyewe au anazoniambia mtu. Bwana tukikwambia sisi unakasirika. Sio kile utakachosema wewe ni kosa tunakichukulia hivyo. Wakati mwingine tunakupima. Hicho unachosema ni sahihi, wewe umekifanya kimezaa nini? Kwa sababu unamkosoa mtu ambaye pengine ana hatua ya maana. Nadhani nyie kuwa na watu wengi na kukubalika na watawala ndio hatua ya maana. Mimi hatua ya maana ni kuhakikisha umeutendea haki ubinadamu. Haujamfanyia mtu lile usilopenda kutendewa. Na ulipomwona mwingine anafanyiwa lile usilopenda kutendewa, uliinua kinywa ukasema. Na niweke vizuri hapa ni kwamba kuna lugha ambayo mnasema Mbarikiwa anataka atetewe yeye tu kwa makosa yake. Wewe si umetaka Injili ya Yohana Mbatizaji ndo role model na au Injili ya kina Ayubu. Nisikilize vizuri, some maandiko yale umtetee Mbarikiwa. Nasoma maandiko yale nikukumbushe, niwakumbushe wahubiri, wajibu wa uhubiri kabisa kabisa ni kuwatetea wanaoonewa, ni kuwahurumia wanaoonewa, wanaodhulumiwa, walio katika taabu. Nimesoma sana maandiko kwenye maelezo yaliyopita. Sasa hapa sitarudia tena, ngoja nijibu tu mambo kadha kadha. Katika hili ambayo nasema hakuna mwema mtakatifu ni yeye tu. Ibrania 10:25 anasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kuonyana, tuonyane, tukaribiane. Amkaribiaye mwenzake hatimaye atapata kibali. Hilo andiko nilikoti kwako wewe mwenyewe Isaya Benson Mwakilembe. Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa maneno ya ulimi wake. Mithali 28 mstari wa 23. Amkemeaye mwenzake. Mwenzake. Si mimi mnaita ni kuna mali mnaitaga mimi ni mtumishi mwenzao na hao wazee, hao mnaoita wazee. Ingawa nitakusomea andiko la wazee wenyewe, na wewe pia unasema uzee sio mvi. Uzee ni huyu mtu amefanya nini. Nitakusomea sasa kitu kinacho, na umesoma baadhi ya andiko hapo ukasema atawalaye vema. Uvema ni nini? Ni watu kukuita mchungaji au kuna uvema? Tutasoma mbele hapo kama mtastahimili kuendelea kusikiliza. Mtasoma mbele hapo. Tuonyane. Kama mimi naita mtumishi mwenzao hao wazee, Biblia imetaka tuonyane. Kama mimi mtaita ni Mkristo, Kwenye Ukristo nimo, sina tu hekima, hana tu hekima, hajui kuwasilisha, ila ni Mkristo huyu, huyu ni mhubiri. Basi mimi ni sehemu ya hao watu wanaotakiwa tuonyane. Hivi wewe umeonya, mi naonya pia. Sasa kipimo cha kuonya ni kweli kunao wazee hiyo level kweli wameshafika level hawezi kuonywa au wataonywa na wazee wenzao. Wameshasema uzee si umri, uzee ni umefanya nini cha kiuzee. Lakini kuna wakati mnajichanganya, sasa mimi ni mtumishi mwenzao, kama sio wewe basi wengine wengi. Usiwaseme vibaya watumishi, kwa sababu sasa hivi ukisema kosa la mwanasiasa au mtawala unachanganya dini na siasa. Ukisema kosa la wahubiri unawasema vibaya wahubiri wenzio. Ukisema kosa la muumini wako, kama Biblia isemavyo, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali ziungamaye ziwekaye wazi. Ukiweka makosa ya waumini au watu wa kawaida, unadhalilisha watu. Makosa ya kawaida unadhalilisha watu. Kwa hiyo hakuna mahali pa kusemea kosa sasa. Sasa Biblia imesema tuonyane, au wazee tuonyane, tukusanyikapo, tuangaliapo mitandao ya mwe maonyo humu zisiwe sifa na pongezi tu, ya wewe maonyo juu ya jambo lisiokwenda sawa. Kwa hiyo mimi huwa naonya kwa sababu najua nitadaiwa. Biblia katika Ezekieli anasema ikiwa ninamwambia mtu mbaya utakufa, na wewe usimwambia kifa kwenye dhambi hiyo, damu yake nitaitaka mikononi mwako, lakini ukimwambia wewe hautakuwa na hatia, damu itakuwa juu yake. Mimi ninachojua hao mnaowaita wazee si kana kwamba ni wakamilifu. Na hisi najua, huwa naona hayo mambo, hili jambo si sawa, na mimi natakiwa nifanye hivyo kwa sababu sitamani damu yao ije iwe mikononi mwangu, kwa sababu mimi nilipewa uhubiri kwangu ambao najua Biblia ilimaanisha hivyo. Uhubiri ni nuru, ni kumulika palipofanywa vizuri useme hili ni zuri, palipofanywa vibaya useme hili ni baya. Jambo la tatu, kwa lipi umseme Mwakasege kwamba anafundisha mafundisho ya kishetani? Kwa lipi niseme kwa mafundisho ya okay, hebu nisome hivi Yohana na Luka, si Luka hii nasema rudi nyuma shetani ukikwazo kwangu. Hivi Paulo hapa, Petro hapa aliongea jambo gani baya? Kishetani ni nini? Kishetani ni nini? Kishetani ni nini? Mathayo 16 aya 16 hapa. Kishetani ni nini? Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Hivi Petro hapo lilikuwa kwa sababu ni kweli Biblia inasema akamchukua akaanza kumkemea, lakini neno linalofuata mbele ni kukemea kule. Sema kwa sababu Yesu anasema mimi nitaenda kuteswa na siku ya tatu nitakuja kufuka. Yesu anasema, Petro anasema hapana Bwana, hayo hayatakupata hayo. Kwani kule ni kukemea. Si neno tu ni kama zuri, lakini Yesu anamgeukia anasema rudi nyuma shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu. Ilikuwa baya kiasi gani? Nataka ufahamu mafundisho ya kishetani si yale tu ambayo yatasema Yesu sio Mungu, Yesu sio Bwana, shetani ndio Mungu. Fundisho la kishetani linaweza likaja kwa uzuri, lakini halina lengo ya kubadilisha tabia mbaya kwa watu. Halina lengo la kukemea. Na kwa sehemu kubwa nyie mmeita ualimu wa sasa haudili na uovu, kumtisha mtu, kumwonyesha mtu ubaya kwa lugha ya mtu huyo, kuogopa kufanya ubaya huo ama kuacha kufanya ubaya huo. Nasema ualimu haukemei. Walimu wa shuleni wenyewe mnajua unakemea. Walimu popote alipo mwalimu, mnajua mwalimu hukemea, hukaripia, huonya, hufundisha. Ila kasoro walimu tu wa Biblia ndio mmesema mwalimu wa Biblia yeye hakemei, haonyi, Hakaripii, hafundishi. Walimu mwingine wote duniani, wote wote, na kwa mujibu wa Biblia walimu tunafundisha watu kuwa wanafunzi, sio kuwa wanachuo. Ni mwanafunzi ni mtoto mdogo, anahitaji ukaripio, anahitaji adhabu. Na Biblia imetaka wanaotaka kumfuata Mungu Yesu wawe kama watoto wadogo. Kwa hiyo nyie tu mna walimu ambao hawakaripii, hawaonyi, hawakemei, hawatoi adhabu. So Biblia inaruhusu kutoa adhabu, ila tu wewe usiwe na boriti ama kibanzi unapotaka kumtoa mwenzio kibanzi. Paulo anasema Wakorintho wa kwanza 5 pale anasema huyo mtu namhukumu huyo, na mbele mwishoni kabisa pale anasema kwamba nyie kwa nini mwahukumu aliyoko nje na huyo aliyeko ndani hamumhukumu, hamumuondoi huyo anayefanya uzinzi huyo? Nalo hilo niporusha, wakasema mimi tutapigana. We kanisa lako mi nataka uwe safi, njoo sali ukiwa safi. Naamini kwenye quality, sio quantity. Naamini kwenye quality, sio quantity. Sasa hayo mengine unayotaka mimi huwezi ukachukua simu yangu. Hapana, mwongozo wa kanisa letu umesema ukija hapa simu yako isichati zinaa, kwa sababu tutakagua. Kama unataka kujiunga hapa, uko tayari? Jibu likiwa ndio, ujue kweli tutakukagua, ila kama hutaki simu yako inakagulia, tunasema usijiunge ili kanisa, usishone mavazi yetu yale yanayoonyesha tuko committed kwa ile imani na ule ufahamu wa haki na utakatifu. Mimi ningekuzuta ngumi uchukue simu yangu. Elewa pia tumesoma mwongozo pale. Sisi ni nuru na simu ni nuru, iwe mali ni nuru, nyumbani ni nuru. Kila kitu lazima kiwe kinafanya mtu aone kweli huu ndo ucha Mungu. Na mwanafunzi hukaguliwa maendeleo yake, matendo yake, maisha yake. Kwa hiyo tunahitaji wanafunzi, hatuhitaji wanachuo. Kwa Biblia inahitaji wanafunzi, haihitaji wanachuo. Paulo, Biblia katika Galatia 2 hapa nasema kwa maana kabla wajaja naoni, anzie mstari wa 11, lakini Kefa alipokuja Antiokia nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla wajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa, lakini walipokuja akarudi nyuma, akajitenga huko akiogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata Barnaba pia akachukuliwa na unafiki huo. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, na alimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, ni kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Nilimwambia Kefa, nilimkemea Kefa mbele za wote, mbele za wote. Hii mitandao ni hadhara. Hii Biblia ni kama mitandao tu. Haya tunayosema yatakuja kuandikwa. Hii Biblia, mambo haya yaliandikwa mengine kwenye mawe, ni hadhara. Kazi ya mitandao sio kuonyesha chupi tu na umalaya. Kazi ya mitandao ni kutolea jumbe za jambo lisilo sawa. Hii ni hadhara. Sio kwamba mtake sisi tutumie mitandao kusifia watu tu, hapana. Kazi ya mitandao ni kuonyeshea dosari na makosa na mambo yasiyo sawa sawa. Hayo wengine mtajaza wenyewe. Kuna kaeneo. Kwa hiyo hapa nilikuwa na kujaribu kuonyesha la kishetani, mafundisho ya kishetani. Kwa nini useme ya kishetani? Kuna neno lingine hapa nikusomee katika Matendo ya Mitume 16. Ni zungumzo zuri tu. Kwa hiyo mimi nanyosha maelezo. Mwakasege anahubiri mafundisho ya kutaka apendwe, aonekane mwalimu anayependwa. Na ndio maana utaona ameanza kuhubiri miaka na mikaka, kuona zao sasa la haki na utakatifu. Wengi wanaotukana humu, mwalimu wetu mwache, mwalimu wetu mwache. Utakuta kimevaa kisuruali cha kimalaya, kimejichubua, kimejipodoa, utafikiri kijini, kimenyoa kiduku.
Yani kina tabia zote chafu. Mungu angalia moyo, ndo product, ndo zao la kuwajaza viwanjani. Amejaa wala rushwa, wazurumaji, watu ambao kwenye maofisi wameshafanya maasi mengi na mabaya mengi. Sehemu kubwa ndio wanaomsifu mwalimu wetu Mwakasege, mwalimu. No, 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 no. Injili sio hiyo. Injili ni upanga ukatao kuwili. Injili ni moto. Injili inatakiwa muovu anaposikia injili anasema nifanyeje niache uovu huu? Kama nilimdhulumu mtu namrudishia mara nne, ama sivyo inachoma moyo. Biblia inasema wanaokota mawe, wanawapiga, wakawapiga mawe, wakachoma moyo. Hii injili ni moja, Mungu mmoja, imani moja, injili ni moja. Nitasoma hapa sasa, umeshasema sema mengi hapa, nitasoma hapa lakini nisome Matendo 16 hapa. Matendo 16 mstari wa 16. Tulipofika, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke. Akamtoka saa ile, na baadaye watu wake wakachukia, akamkokota Paulo sokoni, wakampiga, wakamfunga gerezani. Mungu akamtetea mbele, lakini wakati mwingine mbele hakumtetea. Kosa liko wapi hapa? Kwani huyu kaongea baya gani hapa? Ni jambo zuri, lakini lina hila ndani. Alibadilishi watu kwa tabia, ila inafanya watu wamuone ni mwema na aendelee kujipigia. Ndio maana hawa walimu wenu hawa naita kina Mwakasege type hawa, basi ni watu tu wenye ukwashi fulani amazing. Lakini najua kumsema hivi najua naye anachukia na watu wake mnachukia, na wale mnaomvizia Mbarikiwa, sitaje majina ya watu kwenye Biblia, au akina Petro au tunaosoma akina Paulo au akina Barnaba, hawa ni kunguni, ni panya, ila nyewe wa leo tu. Usiseme mitandaoni. Hii ni hadhara, hii yameandikwa, mtu tunasoma usiku na mchana, ni hadhara. Yaliandikwa ili tujifunze, yaliandikwa ili tujifunze tu, yaliandikwa majina. Sisi majina yetu si bora sana kuliko wafalme akina Herode, akina Nebukadreza, akina Ahabu, akina Farao. Sisi si wema, si, yani si, majina yetu sio kwamba ndo gharama sana sitajwe kama walivyotaja akina Elia, akina Musa, akina Anania, akina Sauli. Wapo waliokosea, walifanya mambo mabaya, yakatajwa, yakaandikwa. Na mengine yaliandikwa kwenye mawe, kila aliyekuwa anasoma alikuwa anasoma, wengine wakayakusanya. Haya tunayoyasema leo akina Mbarikiwa yataandikwa. Wapo walioandika vitabu mpaka sasa hivi kwa kukusanya tu haya tunayosema, kukusanya maonyo yetu, kukusanya mabaya yaliyotukuta kwa sababu ya maonyo, lakini na faida iliyowahi kuwapata watu kwa sababu ya maonyo, mafundisho, maelekezo tunayoyatoa. Kwa hiyo kama kwenye mitandao nyewe mnaona hubiri Injili, Injili ni nini? Usiseme watu. Injili nasema panya, walete watu kwa Yesu. Kwa Yesu ni wapi? Kwa Yesu ni kukataa ubaya, kuacha ubaya. Alitajaye jina la Bwana aache ubaya. Kwa Yesu ni wapi? Iwe na huruma kama baba yenu alivyo na huruma. Mnapomwona mtu kwenye mateso, muhurumieni. Uwe tayari kufa kwa ajili ya mtu mwingine anayeteseka. Ndo kwa Yesu. Sasa nyie kwa Yesu mnako kujua ni kuja kupunwa sadaka tu, kutoa sadaka tu ndo kwa Yesu, na kubaki na kiduku chako na umaraya wako na uzinzi wako na uchawi wako na uwizi wako na ufisadi wako na uuaji wako. Kikubwa unashika Biblia unasema Bwana asifiwe, unatoa na sadaka, jamaa anaishi kwa kitambi kikubwa mjini. Ndo kwa Yesu kwenu nyie? Hapana, mimi kwa Yesu ni kuacha ubaya. Nadhani nimeongea ya kusema mengi sana, shika nitastahimili. Mimi nafikiria niamalize tu yote. Na jambo lingine hapa, nne umesema katika kutaja kwako kumerudia kama mara mbili mara tatu.
Haiwezekani. Unasema kina Gwajima ni tapeli. Aka kaka mkubwa aka kabladha aka ameamua kukaingizia kwa sababu lengo lako ni Mbarikiwa apate na mabaya. Rudia tena, katika watu ambao ni vigumu sana kuwataja kwa ushetani huo unaosema, rudia tena. Najua ulitaka kusikia neno, wengi walitaka kusikia neno kama hili. Gwajima ni vigumu sana, sijawahi kumtaja kwenye maeneo mengi sana, ni vigumu sana kuona Gwajima nilimtaja kwamba Gwajima injili ya kishetani, injili Gwajima tapeli. Rudia tena. Wasemaji anasema iogope, muogope Mungu, Ruge Mutahaba. Sema muogope Mungu, cha pili iogope teknolojia. Rudi tena, katafute posti pale ambapo nisema Gwajima tapeli. Aka nadhani ulichomekea, kuna watu fulani walikuwa unataka aidha Gwajima mwenyewe ulitaka ainuke naye kuna watu wanasemaga Gwajima unamuogopa kwa sababu akiliamsha dude huyo ni kiboko yako. Nimewahi kusema sifa fulani za Gwajima na nitakuja kusema, na katika clip hiyo niliyomweka hapo, msikilize vizuri nilichoongea Gwajima, sikiliza vizuri nilichoongea. Kuna kitu unaweza kaelewa, unayetaka kuelewa, uliye na akili ya kuelewa. Wengine tu mkiona picha unajua mtu ameshamsema vibaya. Ukiona picha tu unajua ameshamsema vibaya. Haya. Kuna sehemu nasema sio kila mtu ni mwanaharakati. Kaka, wewe mbona ni mtu wa kupitia pitia sana vitu. Mwanaharakati ni nani? Hebu Google kwenye mtandao, mwanaharakati ni nani? Jibu la kwanza, mwanaharakati ni nani hapa? Hebu tulisome mwanaharakati ni nani, tulisome. Mbona mna ndo mlio sana kwenye mitandao. Harakati mara nyingi hutumika kwa maana ya mchakato wa mtu au kundi la watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kufuatilia jambo fulani, hususan katika jamii. Hayo ndio moja ya majibu yaliyoko mitandaoni. Nani afuatilie jambo fulani katika jamii? Ni nani? Du, mnajizima data. Nimesema ni kichaa tu au marehemu au mwenda wazimu ndiye ambaye afuatilii jambo mpaka litokee, ndiye ambaye afuatilii jambo mpaka litokee. Kichaa tu au mtu aliyekufa marehemu au mwenda, kwa sababu kichaa au mwenda wazimu au taila ni kwamba anaweza kufuatia jambo lakini sio lazima litokee, kwa sababu yeye popote pale na anageuza ufahamu wake. Sasa kuna mtu akisha kuwa mzee hawi mwanaharakati, afuatilii jambo, afuatilii mambo. Pengine jibu lingine, nani naitwa mwanaharakati? Anayetetea au kutekeleza wanaharakati ni mtu anayetumia au kuunga mkono vitendo. Hapa imetumia vikali, kama vile maandamano ya umma, vitendo vikali hapo najua ndio hayo, au kuunga mkono au kupinga upande mmoja wa swala lenye utata, au kuunga mkono au kupinga upande wa swala. Nani apingi hayo aliyokuwa anazungumza tu Lusekelo hapo? Si kuna watu wanawapinga hapo. Mtasoma wenyewe kwa sababu sasa mnajizima data, kwa sababu nadhani Mbarikiwa ndio wa kumtengenezea. Mimi nitaendelea kupinga dhuluma, kupinga mabaya, na nitaendelea kuonyesha kuhubiri ni huko. Tunatofautiana kuongea, tunatofautiana kuwasilisha, lakini Mungu ni mmoja, imani ni moja, roho ni mmoja. Matokeo ya kuhubiri ni mamoja, wapate kuleta watu wakamilifu, kuwaleta watu watakatifu wasio na ila wala waa. Lakini mbili, apate kujiletea kanisa lisio na ila wala waa. Mbili ni kwamba kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Jambo la sita Ni injili gani inayohubiri? Kwani nataka wote tuhubiri tuwe kama wewe? Kwani nataka wote tuwe kama wewe? Wewe umechagua injili ya kupata matatizo, kuhubiri na kupata matatizo. Role model wako ni Yohana Mbatizaji, na mara umesema alikurupuka. Nitapitia kidogo, jambo la saba inakuja hapo. Umechagua role model wako ni Yohana Mbatizaji. Wewe injili umechagua ni ile ambayo mbeleni lazima uteswe, lazima uuawe. Kwa nini nataka wote tuwe hivyo? Du! Nisome kitabu cha Luka 21:12. Luka 21:12 na 16, 17. Luka 21:12 anasema, lakini kabla ya hayo yote hajatokea, watawakamata na watawaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani. Mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu. Hapa haija specify Mbarikiwa, wote mtakaolitaja jina. Jina la Yesu ni mema. Yesu ni mema, sio yule Yesu herufi nne. Yesu ni mema. Yeye alikuja kuwafungua waliofungwa, kuwasaidia walionewa, kuwafungua wote wanaodhulumiwa, kutafuta njia ya kuleta usawa katika jamii. Yesu ni wema. Yesu ni mema. Na ndio maana popote ambapo mambo mema yanakuwa yametokea, mtu amefaulu masomo, amepona ajali, amepata mafanikio fulani, amepata, wanasema Yesu ni mwema, Bwana ametenda. Mahali popote mtu ameumia, amechanganyikiwa, ameumizwa, ameharibikiwa, amepata hasara, hajafikia mafanikio, wanasema shetani, shetani ni mabaya, Yesu ni mema. Kwa hiyo kwa ajili ya jina langu mtafungwa, ni kwa ajili ya wote mtakao. Anasema katika Timotheo, Tito, wote wapendao kuishi maisha ya utauwa wataudhiwa. Wote nataka tupate matatizo kama yako. Ngoja nakusomea Timotheo, nimalizie hapa. Nakusomea hiyo Tito. Wote nataka tupate matatizo kama yako. Wewe ndio umechagua njia ya kina Yohana wakurupukaji wasio na hekima. Du, vijana mmejizima data. Kwa mnachopambania tu ni ukimkabili Mbarikiwa hivi, kuna ni hicho tu, ni hicho. Kuna kaulaji fulani wale ambao wanatafuta propaganda gani, tukimuua huyu, tukimuua huyu, watu wote wataitikia amina kwamba alizidi. Sio kirahisi hivyo, sio kirahisi hivyo. Mimi sina hatia humo duniani. Haya ninayofanya ndo upendo wa juu sana juu ya mwanadamu, wa juu sana, uhubiri ambao amesema unataka tuwe kama wewe. Mhubiri ni mmoja tu, wote tuhubiri Yesu alivyohubiri, kwa maana aliyohubiri. Huduma tano ndio, karama tisa ndio, zote outlet ni moja, kupata kuwaleta watu kuwa wakamilifu. Na unapong'ang'ana kuleta hapo, kwanza uwe mwalimu, kuna kukaripia, kuna kuonya, kuna kufundisha, kuna kukemea. Uwe mwinjilisti, kuna kukemea, kuna kukaripia. Uwe mchungaji, kuna kuonya, kuna kukaripia, kuna kufundisha na vitu kadhaa. Sasa nyewe sasa hii mstari wa 16 anasema, nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Hivi yameandikwa kwa ajili ya kina Mbarikiwa waliochagua role model ni Yohana. Mbona nahisi mimi ni kwa kila atakayelitaja jina la Bwana kwa haki. Bwana naona Biblia imaanisha hivi. Tito. Lakini mezima data. Sababu inawalipa mkitengeneza propaganda ya Mbarikiwa yampate mabaya. Hiyo inawalipa na ilijua. Hadi nimeishi watu wanashindania niwe ni mimi ambaye nitakuwa nimefanikisha huyu kupotea, huyu kuumia. Sorry, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa au ya uchamungu katika Kristo Yesu wataudhiwa. Wote wataudhiwa. Hii kuudhiwa katika Matendo ya Mitume pale anasema imetupasa kuingia ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Wote. Lakini Mbarikiwa, umechagua njia ya Yohana mkurupukaji. Anasema Yohana alikuwa mkurupukaji. Jambo la saba, Yohana alikuwa mkurupukaji. Wengine wanasema ndio maana Yesu, kwani Yesu alimwokoa Yohana? Unapotaka wahubiri wakuokoe kwenye mateso yako, sio neno sio waokoe, waseme hili sio sawa, waseme kwa jina. Haya, tubaki nayo mawili yote yote, nafafanua hapa kidogo. Yohana alikurupuka. Yohana, Mathayo 11. Yesu anamsema Yohana kwamba hakuna katika uzao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana. Mwingine anasema Yohana aliacha kazi yake aliacha mipaka ya kazi yake. Yohana aliacha mipaka ya do. I say. Mstari wa 11, amini naambieni, Mathayo 11:11, amini naambieni hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja, mwenye masikio na asikie. Yohana alikurupuka. Yesu anamtaja kama mkuu kuliko wanadamu wote, anamtaja huyo ndiye Eliya ajaye. Alikurupuka, hakuwa na mipaka, hakuwa na mipaka ya huduma. Kwa hiyo sasa mkurupuke. Haya, nirudi nyo sasa ndo wema kuliko Yohana, wakubwa sana, mnaijua mipaka. Nirudi kwani nataka wahubiri wote wakutetee kwenye mateso yako. Yesu mbona hakumwokoa Yohana? Hakumwokoa. Moja ni kwa sababu walizaliwa pamoja kwa wakati mmoja. Mbili, hao watu ilikuwa wana Yesu anajua mi naenda kufa na kuondoka duniani, nimwacheje pacha naye watamuua, wananiua. Hilo jambo la kwanza lililo na A na B lililopelekea Yesu asidili asihangaike na kumwokoa Yohana kwa sababu yeye mwenyewe pia anakufa na walikuja pamoja. Jambo la pili, Yesu alizungumzia sasa mateso ya Yohana. Baada tu ya Yohana hapa kutoka kutuma watu kwamba nendeni mkamuulize yeye ndiye au siye. Yesu alipoondoka tu, alipowajibu wanafunzi wa Yohana, alianza kusema habari za wema wa Yohana, mapambano ya Yohana, huyu ambaye alikurupuka, huyu ambaye alikurupuka. Yesu anasema lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwani mlitoka ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Yohana alikurupuka. Yohana. Yesu anamtaja Yohana ni mkuu zaidi ya nabii. Lakini vihuni tu mnavyoishi sasa hivi, vihuni vihuni, mnasema Yohana kulinda mipaka, kujua we kutetea utu wa mtu, mtu anapoonewa ndo wito hasa wa mhubiri na mcha Mungu yoyote ambaye anaamua kae kwenye ucha Mungu. Nadhani kuna wivu tu, unawaonea wivu kwa sababu wanachukua sadaka zetu. Sina wivu brother, mimi siishi kwa damu ya mtu. Mimi mtu akitoa sadaka ni kwa moyo wa kupenda na kwa hiari yake, sio kwa kumlaghai kwamba mimi anipe vya macho kwa macho, yeye atavipata kwenye ulimwengu wa roho, Bwana navileta. Mimi siamini kwenye dhuluma. Kwa hiyo ni wale nitakao waokoa, niliowaokoa ndio hao wote. Waumini wengi unaowaona pale nimewatoa kwa hawa wahuni, wakiwa wamewapuna nyumba zote za mirathi, mali zote za mirathi wamewapuna wenyewe, wana magorofa, wana magari makali, waumini wao wana mindara tu. Kwa hiyo bosi wenu sasa hivi ndo anajaribu kuangalia wanamuziki.
Mabondia anagawia, na waumini wewe nasikia anawagawia, lakini ndio hivyo 20,000, 500,000, milioni 10, milioni 20. Yeye ana ukwasi wa kutupwa, na baadhi naamini waliokuwa amewapuna walishakufa katika umaskini, na hata walioko hapo wengi. Kuna siku nasikia siku kuna sadaka 20,000 kwa ajili ya nini? Yeye anachukua, anapotaka watu wabarikiwe wanaleta fedha. Yeye watu wabarikiwe anawaombea. Hiyo upumbavu huo siko. Mi naamini kwenye usawa. Kama wewe unavipata kwa watu kukuchangia, wachangie yaishe, sio wewe waombee. Kama unavipata kwa kuomba, omba vishuke, wape watu, sio mpaka wewe wakuletea alafu wewe unawaombea kwamba watapata magari mbele huko. Kwenda zenu. Pengine nimesema kwa nini wote mnataka tuwe kama wewe? Nimekwambia injili imeshaandikwa, ni wote sisi injili ni moja na tutapita kwa njia ya dhiki nyingi. Kuna hili ambalo la mwisho nimalizie tu hapa. Wanatukana wazee hao, wamefanya kazi ya Mungu sana, natukana wazee. Mithali 16:31. Mithali 16:31. 16:31. Huzi wazee. Kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu kama kikionekana katika njia ya haki. Hawa ndo wazee brother. Kikionekana katika njia ya haki ni taji ya utukufu. Uzee ni wema unaofanya. Danieli 12 mstari wa 3. Danieli 12 mstari wa 3. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hawa waongozao wengi kutenda haki watang'aa katika kama nyota milele na milele. Watang'aa kama nyota milele na wawaongozao watu kutenda haki, wawaongozao kuhubiri haki na kuongoza watu watende haki ni vitu viwili tofauti. Kuongoza ni kuwa mfano wa kuigwa juu ya yale unayoyatenda. Kuongoza ni kumsimamia mtu mpaka atende unavyotenda. Kuongoza ni kumsaidia mtu atende unavyotenda. Kuongoza ni kumwadhibu mtu mpaka atende unavyotenda. Nani katika nyie wahubiri wakubwa na wazee, nani anapambana na kuwa mfano wa mtu anavyotakiwa atende, kuwa msaada wa mtu atende, yani kumsaidia kama ni mali, kama ni mtaji, kama ni nyumba, anamjengea nyumba, anampa mtaji, hakikisha huyu mtu anatenda anavyotenda. Kumwadhibu anaposhindwa kutenda anavyotenda. Ni tu nikitoa adhabu kwa waumini wangu nikakaribia, unadhalisha, unadhalisha, ni wako, ni wewe. Wewe si unasema huwezi kusali kumbarikiwa, si unasema huwezi kusali kwenye imani mbarikiwa, eh? Hawa wamejipanga, kapitia miongozo ya kusali pale. Maanake mtu lazima awe tayari kuyafuata yale yote yale tunayohubiri yamo kwenye mwongozo wa kusali pale. Nyie wanadamu nyie. Hey. Hawa wazee wamefanya kazi kubwa sana, kubwa sana. Ipi? Ya kuibia watu, ya kufilisi watu. Katika watu wao hao tunaowaona huko mitaani, kuna watu ambao wanaaminiwa sana kwamba ukitaka jambo la haki kabisa kachukue waumini wa mzee yule, mhubiri yule. Kuna watu tuna sifa hiyo huko mitaani, mbona ni vimaraya tu, vimaraya tu, vimejikoboa tu, vimejilemba lemba, utafikiri vikatuni, utafikiri vijini, vimapepo vimeruka moto. Mbona viko tu mitaani humo, vimevaa suruali vimechanika chanika, vimenyoa viduku, vihuni, vizinzi, vinashiriki rushwa kwenye maofisi, vinatenda matendo yote machafu, dili nyingi.
Nchi inayumba, vimo humo kwenye maofisi ndio vinavyoshiriki uchafu mwingi unaofanyika. Hao ndo wazee wana waumini wengi, ndo wazee wana waumini wengi. Wazee uwaheshimu kwa kuwafanya watu kuwa wezi, kuwa malaya, ila tu kikubwa wanatoa sadaka kwa mzee fulani, wanatoa fungu la kumi za pesa na mali za damu. Watu wanalia kwa sababu ya utendaji mbaya wa mahakama, mahakimu hao ndio wanao. Lakini unakuta kuna mtu yuko gerezani analia kule, hakimu alichukua rushwa kaenda kutoa fungu la kumi kwa mzee na sadaka na ujenzi. Watu walioko maofisini wanapiga dili mali za umma, ndo wanaowezesha makanisa ya wazee, vitabu vya wazee, magari ya wazee. Ndo kazi kubwa, tuwaheshimu hao wazee wako kwa kuibia, kufilisi, kuwa nyuma ya wanaotesa, kuonea, kuibia watu. Hapana brother, mzee kama atawaongoza watu katika haki, tuwaone. Biblia inasema kwa matunda yao na matendo yao mtawatambua. Bila shaka nimeongea kwa upole. Anyway, ni kwa sababu pia na mapambano yangu ni makali. Kwa walioelewa wanajua mapambano ya aina gani. Sauti ya mtu aliyetoka gerezani anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, Mungu mhukumu wa mwisho yu karibu.